Sisi ni Shirika la Nyumba la Taifa na leo tumefika katika mkoa huu wa Katavi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima ambacho kinajulikana kama Beckhoff Daycare Center hapa Mpanda. Tunafanya hili kwa siku hii ya leo ikiwa ni kusherekea pia sikukuu ya siku ya wanawake duniani, maadhimisho ambayo yanafanyika kila Machi 8 ya mwaka. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaona ni vyema tutoke sasa ili twende tukatoe msaada kwa watoto. Kwa wakati huu tukaona tuje kwa watoto wa kituo hiki. Hii imekuwa ni kawaida yetu kila mwaka. Mwaka jana tulitoa gereza la Segerea, mwaka juzi tukatoa hospitali ya kule Ocean Road, lakini mwaka huu tukasema hebu tutafute kituo ambacho kiko pembezoni, kiko mbali kidogo. Kwa hiyo ndio maana tukapiga jaramba mpaka huku Katavi ili kuweza kuwasaidia watoto hawa, na kama mlivyosikia historia yao, kwa kweli wako watoto hapa 32 ambao wanahitaji msaada, na kama shirika kupitia mkurugenzi wetu mkuu Bwana Hamadi Abdalla tukaona ni vyema katika kusherehekea sikukuu hii akatuwezesha wanawake wa NHC basi kuleta kile ambacho tunaona kitawafaa watoto hawa ili kuweza kuendelea kuwapa upendo, kuwaonyesha upendo, kwa sababu ndani ya watoto hawa tunaowaona tunawapata wamama wa kesho, tunawapata wababa wa kesho ambao wanahitaji upendo kutoka kwetu. Kwa hiyo basi tumekuja na zawadi ambazo tutazikabidhi hapa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Safari hii tumeona tuje huku Mpanda, na watoto hawa tumefurahi kwa kweli kuwaona kama ambavyo mnawaona wako na afya njema. Mungu anazidi kuwabariki, na kama sister ambavyo ametuomba tuendelee basi kuwasaidia, tutaendelea kutoa msaada kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kutubariki, ukikumbuka kwamba sisi Shirika la Nyumba la Taifa, mbali ya kuwa wajenzi, tunajenga majengo makubwa ya biashara, tunajenga pia nyumba za makazi, lakini pia sisi ni wakandarasi na tumekuwa tukitoa huduma kama hizi sehemu mbalimbali, lakini mara hii kwa maadhimisho haya siku ya wanawake duniani tukaona ni vyema tuje hapa Katavi.
Changamoto nyingi. Kwa hiyo panapokuwa changamoto, unapopata zawadi kama hizi zinaenda kukua moja kwa moja matatizo ambayo yapo kituoni. Kwa hiyo zawadi hizi kwanza tunaipata maziwa. Tuna watoto 10 ambao wanakunywa maziwa tu. Kwa hiyo kupata maziwa kunaenda kusaidia kukwamua changamoto ya maziwa kwa mtoto. Lakini pia tumepata kama mifuko ya madaftari. Watoto wetu hao mnaoona wote wanasoma daycare, wengine wanasoma shule ya msingi, wengine wanasoma sekondari. Kwa hiyo kupata vitu kama hivi na madaftari, vifaa vya shule, moja kwa moja vinaenda kukwamua matatizo ya kituo, ambapo tungefikiria kutafuta kununua mabegi ya watoto na madaftari, tayari mmeshakwamua tatizo. Kwa hiyo kila kilichopo hapa kinaenda kukwamua tatizo. Chakula, mtoto huwezi kukuta mtoto anachangamka hivi kama ana njaa, haiwezekani. Obviously mtoto kama ana njaa ataonyesha uso wa kukunjamana, kukosa furaha. Lakini mmetuletea chakula, mmetuletea furaha kwa watoto, mmetuletea amani kwa watoto. Hatuwezi kukaa tunalea mtoto ambaye hatumpi chochote. Mtoto ana njaa analia, mwisho na sisi tunalia kwa sababu wote hatuna chakula. Lakini kwa hivyo mnavyotusaidia, mnatusaidia sisi kulea kwa furaha, kwa amani, pia kwa matumaini. Na watoto mnavyowaona wana furaha ni kwa sababu mnawajali. Msingewajali watoto sisi tusingeweza peke yetu. Kwa hiyo tunazidi kualika jamii. Jamii hata ya Mpanda iliyopo hapo anajitahidi kutusaidia kuwaona watoto, lakini tunazidi kualika jamii iendelee kuwaona na kuwasaidia watoto.
Sister Krista Gaspar Mwanakatwe ni mlezi msaidizi wa watoto wa kituo hiki cha Mtakatifu John Paulo wa Pili. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa mambo mengi ambayo mmetutendea na kuwasaidia watoto hawa. Tunawashukuru pia kwa ujio wenu, tumefurahishwa sana na tunashukuru pia kwa zawadi ambazo mmezileta. Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia pale mlipotoa kwa ajili ya watoto hawa, na Mungu azidi kuwa nanyi katika safari zenu na katika shughuli zenu za kila siku.
Changamoto nyingi. Kwa hiyo panapokuwa changamoto, unapopata zawadi kama hizi zinaenda kukua moja kwa moja matatizo ambayo yapo kituoni. Kwa hiyo zawadi hizi kwanza tunaipata maziwa. Tuna watoto 10 ambao wanakunywa maziwa tu. Kwa hiyo kupata maziwa kunaenda kusaidia kukwamua changamoto ya maziwa kwa mtoto.
Lakini pia tumepata kama mifuko ya madaftari. Watoto wetu hao mnaoona wote wanasoma daycare, wengine wanasoma shule ya msingi, wengine wanasoma sekondari. Kwa hiyo kupata vitu kama hivi na madaftari, vifaa vya shule, moja kwa moja vinaenda kukwamua matatizo ya kituo, ambapo tungefikiria kutafuta kununua mabegi ya watoto na madaftari, tayari mmeshakwamua tatizo. Kwa hiyo kila kilichopo hapa kinaenda kukwamua tatizo. Chakula, mtoto huwezi kukuta mtoto anachangamka hivi kama ana njaa, haiwezekani. Obviously mtoto kama ana njaa ataonyesha uso wa kukunjamana, kukosa furaha. Lakini mmetuletea chakula, mmetuletea furaha kwa watoto, mmetuletea amani kwa watoto. Hatuwezi kukaa tunalea mtoto ambaye hatumpi chochote. Mtoto ana njaa analia, mwisho na sisi tunalia kwa sababu wote hatuna chakula. Lakini kwa hivyo mnavyotusaidia, mnatusaidia sisi kulea kwa furaha, kwa amani, pia kwa matumaini. Na watoto mnavyowaona wana furaha ni kwa sababu mnawajali. Msingewajali watoto, sisi tusingeweza peke yetu. Kwa hiyo tunazidi kualika jamii hata ya Mpanda iliyopo hapo anajitahidi kutusaidia kuwaona watoto, lakini tunazidi kualika jamii iendelee kuwaona na kuwasaidia watoto.